Toka kwenye maji. Nakwambia utoke kwenye maji. Nakwambia utoke haraka. Toka, toka nje. Nishakwambia wewe huyo Sembweta huyo. Nishamwambia huyo Sembweta. Mimi sio wa kunichezea. Sasa muda wake umefika. Nakupa salamu hizi, mpelekee Sembweta. Toka haraka kwenye maji. Toka haraka kwenye maji. Nakwambia toka haraka kwenye maji. Ndani ya maji.
Sawa.
Toka, lala hapa. Lala. Mimi nakwambia lala, nitapasua kichwa. Lala. Lala. Lala.
Sawa, mzee wangu. Naomba unisamehe tu.
Mimi nakwambia lala, nitapasua kichwa. Lala. Lala.
Rudia tena, sirudia tena kwa lolote. Yaani nitakuwa mtiifu.
Nakwambia lala.
Sawa.
Lala.
Sawa. Sawa.
Lala.
Yeah!
Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima?
Sisi tumekuja hapa kukushauri tuungane na Ndaku, kwani matukio yanayoendelea hapa kwenye hii himaya wewe mwenyewe unayaona binti yangu. Mtoto wa Mtemidagama, Sembweta na vibaraka wake wanatesa sana watu kwenye hii himaya, wanabaka watu, mauaji yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tuungane ili kukomesha huu ukatili yote unaoendelea kwenye hii himaya.
Lataya binti yangu, niko pamoja na binti ya ulimwengu na wenzangu. Nakushauri tuungane, tuwe kitu kimoja, tupate nguvu moja, tuweze kumwangusha Sembweta, kwani matukio anayoyafanya ndani ya himaya hii ni mabaya, mfurahishi mtu yoyote.
Nataya, naomba tuungane na Ndaku. Mfano yalionipata mimi, nimetaka kubakwa, Ndaku ndiye aliyenisaidia. Bila ya Ndaku, Nataya, narudia tena, naomba tuungane naye.
Nyie msichokijua, bado naumia. Zakia nilikuwa naenda naye mtoni na kwenda naye porini, nilikuwa tuko wawili tu. Leo hii mnanishawishi mimi tuungane na Nda. Kunga henu tu'e ameni roka hawata. Sheme amorene mindi maloki ara. Na setlause hawatusin dakwi qasar awa. Nutu' ya muka qala gari dala na setlause qala sara dahar mo qarare. Asmagani ga'aw lo armato gadahasi kahesin in gwa kunga sheme den iri qat.
Msiogope. Tukio lile lile la mizimu limemwingia Binti Nataya. Amezungumza na mizimu ya kigeni ambayo iliwahi kutokeaga kwa Mtemi Dagama alipokuwa akiuawa. Mizimu hiyo hiyo ilitamka, kisha Mtemi Dagama akauawa. Na aliyezungumza kipindi kile alikuwa ni marehemu babu yake Mzee Katama. Kwa hiyo msiogope.
Nyanzara,
Niambie binti Ndaku, binti jasiri.
Himaya ilindwe.
Na mizimu yetu.
Ni afadhali nimekuona Nyanzara. Mguu huu nilikuwa nakuja kwako. Nyanzara, Nataya ametabiri, mizimu ya himaya imezungumza na kutoa utabiri juu ya hatima ya himaya hii, na aliyetabiriwa mleta hatima atakuwa ni mwanaume atakayetokea kwenye familia yenu. Huyo mwanaume huyo ataungana na uzao wetu sisi, na hao ndo atakayeikomboa himaya hii.
Mizimu ya himaya, katika familia yetu tupo wawili tu, ni mimi na mume wangu Lugano. Ni nani atakayeleta hatima ya himaya hii?
Nyanzara, yangu yalikuwa ni hayo tu. Naona sasa hivi mvua inataka kunyesha. Mimi inabidi nirudi nyumbani na nikuache wewe uendelee na kazi zako.
Sawa.
Mke wangu, mbona umerudi kama ulivyotoka?
Nimekutana na binti Ndaku, binti jasiri. Ameniambia kwamba Nataya, mizimu ya himaya hii ilimuingia na akatabiri katika himaya yetu atatokea mkombozi na atatokea katika familia yetu, na huyo mkombozi ni wa kiume na ataungana katika familia yao wawe kitu kimoja.
Mke wangu, hizi habari ni habari kubwa sana, na ninajaribu kutafakari na kuwaza hata.
Aliyekuambia sijajua amefikiria ni kitu gani. Inawezekana vipi kwamba mkombozi atatokea katika familia yetu wakati tuko wawili tu, mimi na wewe hapa nyumbani?
Mume wangu, mimi mwenyewe sifahamu hilo. Ameniacha njia panda.
Lakini mke wangu, hizi habari zinanifurahisha kidogo, kwa sababu nikiangalia huenda atakuwa ni mtoto wetu aliyoko tumboni humu.
Hapana mume wangu. Ikiwa mtoto mwenyewe hatujajua atakuja mtoto wa kike au wa kiume.
Hakika sasa naona hatima ya himaya hii inakwenda kupatikana. Mke wangu Nyanzara, naomba uandae chakula. Baada tu ya kumaliza kula chakula, niende kwa mzee Magasi nikazungumza naye ili aweze kunifafanulia vizuri kuhusu taarifa hizi. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu. Hatima yetu.
Antusiaga. Nimemwacha binti Ulimwengu porini akiwa na vijana wa Sembweta.
Vijana wa Sembweta?
Ndio.
Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu. Hatima yetu ni hatima. Hatima ya himaya mikononi mwetu. Hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima.